Bado naendelea na kipindi changu cha Inuka Mwanamke. Nimeweza kumtembelea mwanadada ambao ni mmoja, mashati ni mazuri kabisa. Huyu ndo anayenifanya muda mwingine hata na mimi pia kuweza kung'aa, kwa sababu ni mwanadada ambao anajitafuta kiukweli kabisa. Dada, mambo vipi?
Poa kaka, habari ya kwako?
Salama tu. Karibu katika kipindi ambacho tuko nacho hivi sasa kupitia Mkuti TV ni Inuka Mwanamke. Wewe kama wewe, Inuka Mwanamke, unaliongeleaje kuhusu swala la biashara ambazo unazoziendesha hapa?
Biashara ni nzuri sana na pia napenda kuwashauri tu wanawake wenzangu wajitafute, waweze kufanya biashara, biashara inalipa. Lakini pia kwenye swala la uchumi, kama mwanamke kuwa na pesa ya kwako ni jambo zuri sana. Biashara inahitaji imani na kujituma na ujasiri wa hali ya juu.
Kuna baadhi ya wanawake wengine ambao wanatamani sana waweze kufanya biashara kama hii hapa ya kwako, lakini hawana hata mtaji, na kuna mwingine pia ana mtaji lakini hataki kufanya biashara kama hii ya kwako unayoifanya. Wewe unawaambiaje watu wa design hiyo?
Napenda kuwashauri wanawake wenzangu, kwanza tafuta kitu ambacho unakipenda. Ukifanya kitu unakipenda, utakifanya kwa moyo wote, kwa kujituma, kwa bidii zote. Hata wale ambao hawana mitaji, unaanza na kile kidogo ambacho uko nacho. Naamini watu wana marafiki ambao wanaweza wakawashia na wao mawazo, akaamua kumsupport, akampa hata 10,000, akaanza kwa mtaji wa kuuza mandazi, taratibu taratibu, mwisho atafikia lile lengo ambalo anataka yeye kulifanya au kuwa na ile biashara anataka kuifanya. Yes.
Wewe mtaji wako almost ulianza na kiasi gani mpaka kufikia hapa ulipo?
Mimi nilianza mtandaoni kipindi nasoma chuo, na nilianza pia darasani kipindi nasoma chuo, nilikuwa nauzia wanachuo wenzangu, nikawa natembeza vitu vya urembo, nauzia darasani, nikajitafuta mdogo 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 mpaka kufika hapa. Namshukuru Mungu kunifikisha hapa, haikuwa rahisi. Kwa hiyo nilianza mdogo mdogo kwa kuuza online, baadaye mwisho wa siku nikiwa na malengo na maono ya kwamba nitakuja kuwa na duka langu na mimi siku moja kuwa mfanyabiashara mkubwa kama hivi unavyoona. Bado sijafikia mpaka sasa malengo, lakini namwamini Mungu nitafika zaidi na zaidi. Nilitunza ile pesa kwa kusevu kidogo kidogo mpaka nikafikia malengo yangu ya kupata mtaji uliokizi, nikaweza kufungua duka.
Vipi katika haya maeneo ambayo hupo hapa, maeneo ya kwa sister hapa, ni vipi uitiko wa wateja wanaendelea kuja tofauti na zamani?
Yes, namshukuru Mungu kwanza mimi ni mgeni kabisa huku kwa masista na mapokezi yalikuwa ni mazuri, namshukuru Mungu kwa sababu niliamua kumtanguliza Mungu kwenye kila ninachokifanya na yeye nimemuona akinipigania kwa kweli. Mapokeo yalikuwa ni mazuri na wateja kwa kweli wanakuwepo, wananunua kwa kweli, kutegemeana tu na aina ya biashara unayoweka.
Neno moja kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa anakutazama kupitia Mkuti TV.
Mama nampenda na namwombea kwa Mungu aendelee kupiga kazi, aendelee kuchapa kazi. Mungu ambariki na muinue sana. Najua kukaa kwenye kile kiti sio kazi rahisi. Ni mwanamke shupavu na mwanamke ambaye anajiweza. Mungu aendelee kumtunza sana.